Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Na nataka nikwambie hivi, nielewe, mwanakongamano katika maombi, kanisa halipaswi kumwogopa shetani, ila shetani anapaswa kuiogopa kanisa. Nimesemaje? Nimesema hivi, kanisa halipaswi kumwogopa shetani, isipokuwa shetani anapaswa kuliogopa kanisa. Mahali kanisa likitokea, shetani asiandae kukimbia. Mahali kanisa linapandwa, falme za giza zisiandae kuhama pale. Kama kuna mahali kanisa ya Kristo imeanzishwa, maanake shetani anafunga milango kuondoka pale. Na kama hataki kuondoka pale, aibu ataipata, kwa sababu Mungu amefanya kanisa liwe chombo anachoitumia ili ajifunue, ajijulishe, ajitangaze, watu wapate kujua, ulimwengu upate kujua. Kwa ni namna gani kanisa leo linamfunua Mungu katika ulimwengu wa roho? Namna gani kanisa linamfunua Mungu katika ulimwengu wa nyama? Kwa sababu ni mbinu yake inayomsaidia Mungu kuwafikia watu. Kwa hiyo tunaliombea kanisa ili liweze kuwa chombo sahihi kinachoweza kumfunua Mungu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama. Lakini mbili, tunaliombea kanisa ili kanisa ambapo watu wanaweza kusaidiwa wakakutana na Mungu, mahali ambapo watu wanaweza wakasaidiwa mioyo yao ikatulizwa. Moja ya mambo magumu katika dunia ni pale ambapo dunia inaharibika katika swala la mahusiano, kama mtumishi Mungu alivyokuwa anatueleza. Na kanisa sasa ndicho chombo sahihi kinachofanya kuwapatanisha watu, na wanapatana na Mungu na hata wanaweza kupatana wao kwa wao. Tusome tafadhali hapa.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18.
Ndio.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Sawa. Sikiliza vizuri. Ametupatanisha ndani ya Kristo kama kanisa, lakini akaweka ndani yetu huduma ya nini? Ya upatanisho. Kwa tunaliombea kanisa liwe ni chombo sahihi kinachomwakilisha Mungu katika swala zima la upatanisho. Akatupa hiyo huduma kanisa. Ametupa hiyo huduma. Malizia mstari inafuata.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Ndio. Ametia ndani yetu neno la upatanisho. Ili tufanyeje pale?
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Sawa. Asante mtumishi wa Mungu. Tunaliombea kanisa ili lifanyike kuwa chombo sahihi ambacho kinabeba, kinainua upatanisho katika ulimwengu huu ulioharibiwa, ulimwengu uliopoteza mwelekeo. Kanisa ndicho chombo ambacho tunakiombea Mungu awezeshe ili tuweze kuwa na nafasi ya kufanya upatanisho, na ndani yetu ametia neno la upatanisho ambalo kimsingi hiyo ndiyo Injili, ili kanisa lipeleke hiyo Injili, na watu wanapookolewa sasa wanapatana na Mungu, na wanapopatana na Mungu, Mungu anafurahia kwa ajili ya hiyo kanisa. Kwa hiyo sisi tunaliombea kanisa ili lifanyike kuwa chombo sahihi kinachobeba huduma ya upatanisho. Sasa ili kanisa libebe huduma ya upatanisho vizuri, lenyewe linahitaji kupatana.
Chombo cha upatanisho, anatumia Mungu kama chombo hicho. Sasa maana yake kanisa linahitaji kuwa na maisha ya mapatano, maisha ya mahusiano mema, ili liweze kufanyika chombo ambacho Mungu anatumia. Paulo akiwa anapata shida kule Rumi, anapewa taarifa ya imani yao na upendo wao. Anaona hitaji kiroho ni muhimu sana kwa kanisa lipewe roho ya hekima. Katika ule mstari wa 17 Biblia inatuambia wazi kwamba kuanzia ule wa 16 anaeleza, tangu pale niliposikia juu ya imani siachi kuomba na wakumbuka katika sala. Anasema ili muweze kupewa roho ya hekima, roho ya hekima, roho ya hekima, ule uwezo wa kutatua kila aina ya changamoto bila kuleta migongano ya aina yoyote, ule uwezo wa kutambua nia ya Mungu sahihi na kushirikisha watu wengine, ule uwezo unaowezesha kanisa kufanya maamuzi yake pasipo kuleta migongano ama mafarakano. Na ukumbuke Biblia imejaribu kutusaidia. Kuna aina mbili za hekima. Kuna hiyo hekima inayotoka katika dunia. Unaweza ukasoma ukapata maarifa ya kutosha na ukasaidia watu kwa maarifa, na inawezekana. Lakini Biblia inajaribu kutokeza hekima hiyo pia shetani anainyemelea. Ndiko mahali ambapo Biblia inajaribu kutusaidia kwamba shetani anajikita kwenye hekima ya namna hii. Na sasa unaposoma kitabu cha Yakobo sura ya 3 ule mstari wa 13 na 16 inaeleza aina ya kwanza ya hekima. Anaita ni hekima ya kidunia na akaweka na sifa zake katika hiyo mstari. Na sisi hatuna sababu sana ya kuangalia hiyo. Lakini kuna ile hekima inayotajwa ule mstari wa 17 na 18 katika hiyo Yakobo 3. Inaelezwa ni hekima inayotoka juu. Inaelezwa sifa zake katika huo mstari. Hebu tuisome hiyo hekima. Na bila shaka Paulo alisukuma zaidi katika hekima ya namna hii, na akatamani kanisa kuliombea liweze kupewa hiyo hekima ili liweze kuwa salama katika maisha yake. Yakobo 3:17 na 18. Tukiacha hiyo nyingine inayotangulia ya kidunia, au usome tu mfululizo kuanzia mstari wa 13. Sawa, twende hapo. Umenipatia kumbe sauti yangu ya kutoka kule Ludete. Asante sana. Sura ya 3
Mstari wa 13.
anzia wa 13, hiyo hatutaieleza sana mpaka mstari wa 16. Tusome tu, twende mama.
Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Ndio.
Naonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri, katika upole wa hekima.
Sawa. Sawa.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
Viashiria vingine hivyo kabisa
Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na Shetani.
kabisa. Mungu turehemu.
Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
Sawa.
Lakini hekima itokayo juu
Paulo anatamani kanisa lipokee hiyo hekima.
kwanza ni safi,
Ni safi kabisa
tena ni ya amani,
kabisa, usalama upo
ya upole,
kabisa, upole
tayari kusikiliza maneno ya watu,
inapokea nafasi ya kuwa katika hali ya utulivu ya kusikiliza mahitaji ya watu.
imejaa rehema na matunda mema,
Ndani yake kuna hiyo rehema na matunda mema kabisa.
haina fitina, haina unafiki.
Imeeleweka hata tukiishia pale. Paulo anatamani kanisa lipokee hiyo roho ili kwenye maamuzi yake, Kwenye mipango yake, kwenye shughuli zake, kwenye uangalizi wake, liweze kufanya mambo yawe katika hali salama kwa sababu ya hiyo hekima. Na ukumbuke hiyo roho ya hekima. Sawa, kuna namna nyingi katika Biblia tunaweza kupokea hekima kama sehemu ya kipawa cha Roho. Sisi hatuongei hiyo, lakini ni hekima ile ambayo kiukweli kila mtu aliyezaliwa mara ya pili lazima awe nayo katika jina la Yesu. Maana kuna mwingine anaweza akasema, mimi sina kipawa cha hekima. Kwa hiyo ndio uvuruge. Kwa vile huna kipawa cha hekima, una nini cha fujo? Tunahitaji kuona hiyo roho inayopaswa kumkalia kila mtu Mkristo ambaye ni kanisa la Kristo, ili mambo yake yawe salama na yaweze kuenda katika utaratibu ambao hautaleta mkanganyiko wa aina yoyote. Katika hekima hii, unakumbuka katika Isaya sura ya 11 na ule mstari wa kwanza na wa pili, juu ya chipukizi kutoka katika nyumba ya Yese, kuna sifa zinajaribu kuelezwa mahali pale. Huyu anayekuja kama chipukizi, kuna roho saba zimetajwa katika ule mstari wa pili, lakini ndani ya hizo roho saba, huyu anayetoka katika chipukizi la Yese anakuja pia na roho ya hekima. Hii ndiyo ambayo kila Mkristo anapaswa awe nayo, anapaswa kuwa na hiyo hekima sawasawa na Isaya vile alivyoona. Na hivi ndivyo tukaulizana mapema, kanisa bado linahitaji hekima ya namna hii kabisa, linahitaji kuwa na hekima ya namna hii yenye kujaribu kutatua mambo pasipo kuleta migongano ya aina yoyote. Lakini pia kuna viashiria vingi ambavyo kanisa kwa sasa linahitaji hii roho, linahitaji hii hekima. Na Biblia inatutia moyo, inatuambia mtu yeyote anapopungukiwa hekima aombe, manake kuna hatari ya kutindika hekima. Wakati tunapokutana na mambo mengi katika dunia, unaweza ukajikuta hekima inatindika, ukafanya kitu na kikaleta madhara. Siku moja